Katika utawala wake Umar bin Khattab alikuja kupambana na kuondosha nguvu ambayo ilitabiriwa kabla mtume kuzaliwa kidogo kwamba itakuja kumuoka nguvu hiyo, na ni utawala wa Furs. Qur'an imebashiri, lakini pia wakati wa utawala wa Umar aliangusha utawala huu, umeitwa Marakatul Qadisiyah. Ilikuwaje? Kabla ya mtume kuzaliwa kidogo, huyu mfalme aliota ndoto. Ndoto yenyewe aliyoota, kaota kwamba ameona farasi wa Kiarabu wanakuja katika ardhi yao, washavuka Nahru Dajla, wanaingia katika ardhi yetu. Hii ndoto sana ikamshughulisha. Farasi wa Kiarabu wameingia huko, ina maana gani? Kuwapelekea wataalamu katika watu wake wampe tafsiri ya ndoto hiyo, ikaonekana wazi kwamba bwana wewe, inaonesha wazi uongozi wako na utawala wako uko hatarini, mamlaka yako yatavunjwa na utakuja uongozi mwingine, wewe mamlaka yako ya serikali yako itaangushwa. Wakati huo mtume sema hajazaliwa, lakini karibia na kuzaliwa. Ndoto zote ni tatu ikiwemo ndoto hii. Kwa hivyo nini afanye sasa? Yule mtawala sasa akaanza kujiimarisha bwana. Anajua kwamba ala, ina maana nitakuwa sina nguvu mimi kiasi hicho mpaka niwezwe. Kwa hiyo akatayarisha mazingira yake barabara, ulinzi mkubwa, security kali, kila kwenye ishara yote ambayo inaashiria kuleta nguvu dhidi yake yeye, yuko makini sana, kama vile ambavyo alivyoambiwa Firauna na watabiri wake kwamba na wewe fanya moja tu, ukiweza ili sawa, kutatokezea utawala wako utapinduliwa na hawa watoto wa kiume. Kwa maana hiyo Firauna akaona yeye ushauri wake ni nini? Kwamba kila anayezaa mtoto wa kiume auliwe. Kwa nini? Kwa sababu hawa watakuja pindua utawala wake, ameambiwa na makuhani wake. Kwa hiyo ikawa kila anayezaliwa mtoto wa kiume wanauliwa, kila anayezaliwa anauliwa, kwa sababu hawa ndio watakuja kupindua wewe. Lakini hawaelewi ya kwamba lile ambalo Allah amelitaka liwe, basi wewe tumia jitihada yako ya kibinadamu, hutoweza kulizuia. Fala rada liqadaihi. Musa amezaliwa na yeye ndio mlezi mkubwa katika utawala wake, na mpaka amefika kuwa mkubwa akitokea kwake, na ndo huyo huyo aliyekuja kuhatarisha mamlaka yake Firaun. Kwa hiyo hao waliendelea kufanya yao, kujipanga vizuri sana, kuimarisha ulinzi kuanzia usalama, askari, wanajeshi, kisha kwamba utawala wake hauvunjiki. Na naam, alikuwa na jeshi kubwa sana, kajiimarisha sana, na wanajua watawala Syria mafanikio ni kuishi, wanajua kwamba lazima uimarike katika uchumi, na bwana alikuwa kiuchumi kaimarika. Kwa hiyo mtume amekuja, amezaliwa, kafanya kazi ya dawa mpaka anafariki, huyu bwana hajaguswa, ingawa tayari inajulikana barua zimekwenda kwa watawala kama hao, lakini hajaguswa. Kaja Abubakari kafanya kazi yake mpaka anaondoka, bado. Sasa vile vitimbi vyake na nguvu yake, kwa sababu ni kubwa, amekuwa ni kitishio kwa Uislamu. Yaani Uislamu hautaki vita, lakini ikifika pahala ikiwa Uislamu una nguvu, una utawala wake, una uongozi wake, bado kuna watu wanazuia watu wasiamini au wanawatesa watu, hapo Uislamu hauko, utakwenda kuwalingania kuzuia ile hali, hawataki, basi vita watapigana. Lakini si kama Uislamu unataka vita. Kwa hiyo hawa jamaa waliendelea kuzuia, kuwanyanyasa Waislamu, kuzuia watu kusilimu na vitisho mbalimbali. Kwa hivyo sasa Omar akasema tuelekeze mapambano kwao. Kwa hiyo Omar akatuma jeshi liliongozwa Saad ibn Abi Waqqas, na alitaka Omar kwenda mwenyewe, lakini masahaba akasema hapana, wewe kaa, endelea kudabiri mambo hapa. Saad ibn Abi Waqqas akateuliwa, yeye ndio kuongoza jeshi lile. Wakaenda mpaka kwa watawala Furs. Kufika kule, ule mfalme akasema, kumwambia Saad ibn Abi Waqqas, tunastaajabu sana kuona nyinyi leo mnakuja kutuvamia sisi huku. Mbona historical sisi ni wenzenu, tunasaidiana, tunakupeni sana chakula, mavazi, leo imekuwaje? Kwa hiyo naomba niletee mtu mmoja mwenye akili, msomi mwenye akili, nije niongee naye, yawezekana mambo kidogo nyewe hamyajui.
Saad ibn Abi Waqqas akarudi ni kwa watu wake, wakashauriana, wakasema hatupeleki mmoja. Wakatoka watu zaidi ya mmoja, lakini miongoni mwa watu ambao waliteuliwa ni Rabii ibn Amir. Ni sahaba mmoja alikuwa ni medadi sana, mashallah, ni mcha Mungu sana, asiyekuwa na hofu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaondoka wakaenda. Kufika pale sasa, wenzio wakabakia nje, yeye akaambia niacheni mimi niingie humu ndani. Anaondoka na farasi wake, anaingia mle ndani. Nyumba bwana hilo lilivyo, nyumba lime marumaru, limesakafiwa kwa dhahabu, madini ya yoyote basi yako pale, mazulia, mito yake tu yeye uiona. Yeye mwenyewe bosi amekaa kwenye kiti, kavaa taji, litaji bwana, ukisogea tu basi macho yako yanapigwa kwa ule mwangaza na ule kung'ara kwake. Rabii anaingia akiwa amevaa nguo zake kuku, yani nguo za kongwe zinaonekana zimechoka na hata kwa na tundutundu, kavaa kofia lake la helmeti la chuma la kuzuia nini kichwani mwake, ana mkuki wake na farasi wake. Kwa hiyo akawa anaingia na farasi wake mpaka akaingia ile ndani mle. Sasa akamfunga farasi kwenye mto wa ile nyumba ikulu ile, akamfunga pembeni. Halafu yeye akateremka akawa anakwenda na mkuki wake, uko na ndio anautegemea huo, kwa akawa anatoboa toboa. Wale jamaa walivyomuona akamwambia hapana, weka silaha yako chini, njoo bila silaha. Rabii ibn Amir akasema, sikilizeni, mimi sikuja hapa kwa matako yangu, tumeitwa, nyinyi ndio mmetuita. Kwa hivyo kama mnataka nije kama mlivyoniita, niacheni. Hamtaki, narejea. Hivyo jamani, Waislamu tu imagine hivyo wewe leo, yani chukulia leo, chukulia leo mazingira yako ya leo. Unatoka unakwenda kwa mtawala tena khabith al-amal dunia leo, mfano nenda Marekani au kote kule, halafu unaingia na chombo chako katika mazingira kama hayo, halafu unaambiwa weka silaha yako chini, rudi, itakuwaje? Kwanza kwenda tu na chombo katika maeneo kama yale, katika hali kama hiyo ngumu. Lakini wao wakataka kuwaonyesha kwamba hayo mnayaamini nyinyi na dunia yenu sio chochote lolote, nyinyi mnadanganyika na mapambo ya dunia. Naam, ndivyo alivyokafiri, lakini mnashindwa kujua kwamba mnaye yuko Mola Muumba mtukufu ambaye ndio kila kitu, huyu ndio wa kuaminiwa, sivyo vitu. Kwa alipomwambia weka, akataa, akamwambia basi labda nirejee, kama nije niacheni hivi nilivyo, la hamtaki narejea. Hivi ndivyo watu wanavyojiamini, wenye imani na wanaomjua Allah na wenye yakini, ambaye dunia kwa chochote bali akhira ndio yenye thamani kwao. Yule mfalme amekaa kwenye kiti, akaambia mwacheni. Tayari ashaona alifanya, mwacheni. Bwana akaachiwa. Alivyoachiwa akasogea pale. Yule bwana akawauliza, yule bwana bosi yuko kule, jamaa amekaa tena amemwelekea. Ndugu zanguni, hana labda miguu yake baina anaogopa anatetemeka, la miguu madhubuti, katulia, hana hofu ya aina yote. Hivi ndivyo ilivyo jamani. Yeyote anayemwogopa Allah kweli kweli, basi yeye ataogopa na kila kitu. Yeyote ambaye Allah hamuogopi, basi ataogopa kila kitu. Kwa hivyo yule bwana anaulizwa, hana hofu ya aina yoyote, bali yule bosi mfalme ameanza kutera, na wale wafuasi wake nao, he, bosi kwa vile vipi? Haya, akamuuliza maja bikum, kitu gani kimekuleteni hapa nyie? Mbona sivyo mlivyokuwa? Kijana akasema kwa kauli zito ya kujiamini bila hofu ya aina yote, akasema ibta'athana Allah, Allah sisi ametuteua, katuchagua na ametutuma, linad'uwa, ili tumlinganie, tumtoe mtu, linad'uwa, tumlinganie mtu, min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi, tumtoe kwenye kuabudia viumbe wa Allah aende kumwabudia Allah wa kweli. Yule mfalme anaabudiwa. Lugha ilitumika indirect, sio direct, indirect. Tumetumwa sisi tumlinganie kiumbe aache kumwabudia kiumbe, amwabudie Mungu wa kweli. Nukta ya kwanza naizungumza hivyo. Na pia tumetumwa sisi, tumeteuliwa na Allah tuje sisi tumtoe mtu min jawri al-adyan ila adl al-islam, tumtoe kwenye mifumo kandamizi ambayo wanadamu wameitunga hapa duniani ya kuendesha maisha ya watu, Warudi waje kwenye dini, mfumo kamili wa kiadilifu wa Kiislamu. Pia tumetumwa tumtoe kiumbe min dhiqi dunya ila saatiha, tumtoe kwenye dhiki ya dunia aende kwenye fanaka ya dunia. Haya mambo tutayafanya hata nufdhiya ila mauudi la, hatuyaachi mpaka twende tufike kwenye mauudi la. Mauudi la, ukabidi waulize nini maana mauudi la? Akajibu bwana kijana Rabi ibn Amir, mauudi la mawili tu, imma ashahada, ima sisi tupate tiketi ya peponi kwa kuuliwa na yule asiyemtaka Allah tabaraka wa taala, imma dhafru, ima ushindi biqitali man aba, kumpiga na kumuua yule ambaye amekataa. Mawili tu hayo, tuuliwe tuingie peponi au tumshinde yule adui, basi mambo yaendelee. Basi bosi akasema sawa, hivyo wewe unayezungumza ndio kiongozi wao, ndio mwenye mamlaka ya mwisho? Akasema hapana, sisi kama kiwiliwili. Sheikh anajibu, sisi ni kama kiwiliwili, kila mmoja ni muhusika. Ukiona kidole kinaumia, basi ujue watu wote wanaumia. Hili letu sote, si mimi na wenzangu, hivi ndivyo walivyo. Basi akamwambia, naomba utupe siku kadhaa, nyinyi mkakae mfikiri na sie tufikiri. Bwana akajibu, kwa mwongozo wa dini yetu sisi tulivyoongoza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mazingira yetu tuliyokutana, hatutoe siku, ima chagua moja au tatu, haizidi hapo. Ima tukupe siku moja au tukupe siku tatu, lakini zaidi ya hapo haiwezekani. Anayesema neno haya jamani ni mbosi, mfalme, ana kila kitu cha kidunia, ana watu waliomzunguka, askari tena waliobobea katika askari, waliopewa mazoezi ya kutosha, wanajeshi wazuri, ana silaha, ana vitu, ana tembo wa kutosha wa kutumia vita, yani kila kitu anacho yeye. Sasa hivi ndo anaongea na mtu ambaye ukimwangalia ni dhaifu. Kwanza mavazi yake tu yanaonekana ni duni, hana kitu, wameishiwa kabisa, ni hoi hai. Kama sikilizeni, kwa hali mliokuwa nayo, tukupeni chochote, chukueni mali kiasi kadhaa, dhahabu na chakula, mwendeni kwanza mkapumzike, kwanza mkajadili kwanza. Ambia yani wewe, sisi tuchukue mali, vyakula, tuondoke, tuache ili swala? Shekhe, unafanya masara wewe. Nimekuambia sisi hatuachi kuyafanya haya mpaka tuende kwenye ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote sisi hatuhusu. Bwana akarudi kwa watu wake, na yule bwana naye akabakia na watu wake, wakajadili, kuonekana kwamba hakuna njia, vita tu ipambane. Kwa Waislamu wakaenda, kwa sababu tayari washaona mazingira. Kwa Waislamu wakapambana na watu hawa, vita ilikuwa moto, vita kali sana. Wallahi, katika hatua za mwanzo mwanzo ilikuwa ishaonekana Waislamu kuelemewa, kwa sababu jamaa walikuwa kweli wamejiimarisha, wamejiandaa kweli kweli. Sasa mmoja katika Waislamu ndo tunaonyeshana Waislamu kwamba hii dini ukiambiwa hivi si kwamba ndo ukae tu kitako, hapana. Utaalamu, mazingira lazima uyajue, adui yako yukoje na akajiandaa vipi, na wewe uko, lazima vitu uwe navyo hivi. Kwa hiyo sasa kupitia Waislamu, swahaba mmoja ambaye ni mtaalamu na mzoefu wa masuala ya vita akatoa ushauri, jamani nyie, hawa watu wameonekana kuwatumia sana tembo, farasi wetu tulikuwa nao japo kidogo wanaogopa sana tembo. Kwa hiyo akiona tembo tu farasi hawezi kwenda, wanamaliza hawa. Kwa hivyo nini cha kufanya? Hawa tembo wao, kuna tembo moja mkubwa ndio kiongozi wao, ambayo huyu ndio tembo wote anamfuata huyu tembo. Kwa hiyo tufanye kila tuwezalo tukamtoboe macho tembo yule. Kimtoboa tembo macho yule atakwenda sehemu ambayo sio, watamfuata. Naam. Akafanya mbinu, akasogea, wakampiga tembo katika maeneo ya macho, akapofoa. Wakati anapofoa sasa anakwenda kwenye Naharu Dajla, anakwenda kwenye mto bondeni huko, akatopokea kwenye bahari, kwenye mto huko. Basi tembo wote na wakamfuata, na kila aliyekuja tembo ile kapanda naye akaingia humo humo, wote wakazama humo, akaingia humo, akamalizika. Vita ikawa nyepesi kwa Waislamu.
Waislamu wakapigana na wakashinda vita hiyo, inaitwa Marakatul Qadisiyah. Walipata ushindi mkubwa sana, na ndiyo vita ambayo Waislamu waliweza kuingia katika hazina ya Kisra, wakaweza kuchukua mali katika baiti ya wale na kuisha katika baiti mali ya Waislamu. Utabiri huu ulifanyika kwa Mtume salama kwa sababu alipokuwa na silimu Adi, na ulikuja kuonekana wazi wazi kwamba aliweza kushindwa na watu wakaingia katika baiti mali wakachukua mali wakapeleka kwa Waislamu baada ya kuwashinda. Ni katika vita hii ambayo amiri mkuu alikuwa ni Umar ibn Khattabi. Sasa ndio aliongoza jeshi hili, Waislamu wakaweza kumshinda falme Kisra, wakaingia na kuwa na nguvu kubwa katika dunia wakati huo. Kwa Waislamu sisi sio wanyonge, unyonge tunajipa sisi wenyewe. Hatuko tena dini yetu, lakini sisi ni madhubuti, dini ni ya kweli, Uislamu ni wa kweli, Allah tunaye, sisi tu hatujielewi. Enyi Waislamu, nyinyi mko juu, in kuntum mu'minina, kama kweli waamini, sisi tuko juu. Taib ikhwan, kama ambavyo tunanukuu maneno haya mwisho ya Al-Qayyim al-Jawzi, wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jabu fadhi sunnatu rahman, haki ni yenye kunusuriwa, haki ni yenye kutahiniwa. Fala ta'jabu, usishangae. Fadhihi sunnatu rahmani, huu ndo mwenendo wa Allah mwingi wa rehma. Walan tajida li sunnati llahi tabdila au tahwila, katika aya nyingine hutoweza kukuta mwendo wa Allah ukibadilika ukigeuka, ni hivyo hivyo. Kwa hilo ulielewe, sio kaikamata haki halafu kaonekana sasa kwako imekuwa chungu, mwisho kaona hata bora basi nirejee katika batili. Usifanye hivyo Muislamu, ujue kwamba hivi ndo haki ilivyo na ndo utamaduni, ndo kanuni na ndo sunna katika upande wa haki. Ndugu zangu katika imani, katika darasa letu ya kitabu hichi tufike hapa leo, lakini nakumbusha tena kwamba tunaishi ndani ya masiku muhimu sana. Masiku haya ni bora kama tulivyosema katika darasa iliyopita. Kwa hivyo ubora wake ni mimi na wewe, si tu kwamba tumesikia ubora tukabakia, ni kuwajibika kuyafanya mambo ya kheri ili tufikie ubora. Miongoni mwa hayo nilisema kuna sunna imekufa haieleweki, tuifufue na tuifanye sunna hiyo. Nayo ni sunna gani? Ni sunna ya kukithirisha takbir katika masiku haya kabla ya siku ya sikukuu. Ukionekana unatoa takbira ni kiroja, we kwani sikukuu leo? Utaambiwa hivyo. Na hii sunna wake usiitoe kwenye moyo, itoe isikie katika ulimi wako. Hii ni mutlaq, inatolewa sio msikitini tu, popote ulipo, njiani, uko sokoni, upo kazini, kuna kwenda kondeni, uko kwenye chombo, basi itoe takbira. Muislamu, hii suna imekufa, haipo. Kwa hiyo tuifanye hususani katika masiku haya. Sikiliza kauli tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadithi sahihi. Albani katika kitabu chake Jami Sahihi ameiweka hadithi hii rahimahullah ta'ala. Anasema Mtume salama, ma ahalla muhillun qattun wala kabbara mukabbirun qattun illa bushira bil janna. Hajatoapo mtu takbira na wala tahlili, kwa maana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamd. Hajasema maneno haya mtu isipokuwa atabashiriwa pepo. Akisema maneno haya, yani lugha ilitumika, ma ahalla muhillun qattun wala kabbara mukabbirun qattun illa bushira bil janna. Mtu atakayesema hayo hajafanyapo ila ameshabashiriwa nini? Pepo. Lakini iko yakini ya kuelewa maneno haya kweli? Tuna yakini sisi? Kwa hivyo tukithirishe takbira ya Uislamu. Hii inafanywa hivi kuwaonyesha wale wasiojua Uislamu, ujue huu ndio Uislamu. Watu waone utukufu na uwezo wake Allah tabaraka wa taala. La ilaha illallah ina maana gani? Takbira ina maana gani? Yote hayo unasema, unajua nini unachokizungumza Muislamu. Na ndio kilele chake sasa ukithirisha kwa wingi sana, hasa katika kila baada ya wakati wa sala. Kwa hivyo Waislamu, nakumbushana kama navyokumbusha nafsi yangu na nafsi yako Muislamu, siwezi kuyafanya haya, Tuyafanye inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Basi tufike hapa, nadhani nimefahamika. Tuko tayari kufanya hivyo inshallah. Tufike hapa leo. Darasa yetu inshallah ilikuwa kesho endelee, lakini kwa dharura haitoendelea tena kesho. Kwa hiyo utaendesha darasa hii baada ya kupita Idi, sikukuu, kwa maana ya kwamba Jumatatu sio hiyo mbele yetu, Jumatatu hiyo baada ya kupita Jumatatu hii ilikuwa mbele yetu. Darasa itaendelea Jumanne, sio sawa jamani, eh? Jumanne ya kesho kutwa hiyo sio, japo kwa siku isha sali itakuwa bado siku tatu. Kwa hiyo tutafanya wiki inayokuja biidhnillah inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.